Habari, ni matumaini yangu kuwa utakuwa mzima wa afya. Na leo nimekuandalia hadithi nzuri inayojulikana kama Tausi na Binti Mfalme. Langu jina naitwa Hakim Shakur, ni mtunzi na msimulizi wa hadithi za Kiswahili. Kama bado hujasubscribe katika channel hii, subscribe leo kwa kubofya maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe. Pia unaweza kubonyeza kengele itakayojitokeza. Hii itakusaidia kuwa unapata hadithi zetu mpya kila tupokuwa tunaziweka hewani. Hadithi hadithi. Hapo kale kulikuwepo na binti mfalme aliyempenda sana ndege Tausi. Licha ya kumpenda sana, lakini hakubahatika kuwa naye. Binti mfalme alikuwa na rafiki yake mmoja waliopendana sana. Rafiki huyo sio mwingine ni rafiki aliyojulikana kama Kasuku. Kasuku alimpenda kumpasha habari mbalimbali binti mfalme. Siku moja wakiwa wameketi katika bustani lao pale nyumbani, Kasuku alipenda kumdokezea siri ambayo hajawahi kumweleza yoyote kwa muda mrefu. Binti mfalme, leo ninataka nikupe siri ambayo sijawahi kumweleza yoyote. Ni siri gani hiyo Kasuku? Nafahamu kuwa unampenda sana ndege Tausi, lakini hujui pa kumpata. Niahidi zawadi. Kama ukiniahidi zawadi nzuri nitakayoipenda, basi na mimi nitakueleza wapi unaweza kumpata ndege Tausi. Ah, rafiki yangu Kasuku, nitakununulia nyumba yako nzuri itakayokuwa imejengwa kwa gharama sana, itakayokuwa imesheheni shaba. Naamini utaipenda nyumba hiyo. Ya kweli hayo? Basi kama ni ya kweli, ngoja nikueleze siri wapi unaweza kumpata ndege Tausi. Chukua farasi, usimwage yoyote. Nenda uvuke lile jangwa lililoko magharibi mwa nyumba yetu. Ukishavuka hilo jangwa, utakutana msitu mkubwa. Utatembea tambo kidogo, utamkuta bibi kizee mmoja. Kila atakachokuambia kukubali. Ukishakubali, atakueleza wapi Tausi anapatikana. Kasuku, una mambo haya bwana, nitafanya kama ulivyoniambia. Basi binti mfalme alichukua farasi yake iliyokuwa ikikimbia kwa kasi bila kumwaga mtu yoyote pale nyumbani na kuianza safari ya kuelekea kule magharibi alipoambiwa na rafiki yake Kasuku kuwa ndipo anapoweza kumpata ndege aliyompenda sana na aliyokuwa akimtamani sana, ndege Tausi. Basi safari ilianza ya kuanza kulivuka jangwa lililokuwa limesheheni mchanga mwingi sana, huku jua nalo likimwangaza katika paji lake la uso na sehemu ya kisogo chake. Baada ya kulivuka jangwa kwa muda mrefu sana, huku upepo mkali uliokuwa ukirindima katika jangwa lile, alibahatika kufikia sehemu ya msitu. Kumbe Kasuku anasema kweli, japo sio kazi rahisi kufika katika hili jangwa. Naona kwa mbali nimeanza kuona msitu, ngoja nisogee nione huko kuna nini. Basi binti mfalme aliendelea kuzipiga hatua taratibu na kuweza kufikia ule msitu uliokuwa na kiza kinene, uliosokotwa na miti na nyasi za aina mbalimbali. Aliendelea kuzipiga hatua huku akimwangaza bibi kizee bila kumuona. Hakika alichukua mwendo kama wa dakika 75 na kuweza kumkuta bibi kizee aliyokuwa dhoofu hali. Ni yeye kweli. Ngoja nimsogelee nione ataniambia nini. Shikamoo bibi. Marahaba mjukuu wangu. Mimi ni binti mfalme. Nimetembea mwendo mrefu sana. Nimelivuka jangwa mpaka sasa nimekuja katika huu msitu wako. Nimeagizwa na rafiki yangu mmoja anayejulikana kama Kasuku kuwa katika msitu huu anapatikana ndege anayejulikana kama Tausi. Bibi, ningeomba unisaidie kumpata ndege huyo Tausi. Kweli binti mfalme umetoka mbali sana. Kweli safari yako yote umeifunga kwa ajili ya kumpata ndege Tausi. Kumbe kweli unampenda. Sasa nataka unifanyie mambo kidogo hapa. Endapo ukiyafanya basi utaweza kumpata ndege huyo Tausi. Jambo la kwanza, nataka unilambe matongotongo yote yaliyoko usoni mwangu. Ukishamaliza, nataka uniogeshe, unipake mafuta mwili wangu mzima. Kisha univike nguo nzuri sana. Basi hapo utakuwa umefaulu mtihani. Bibi, wala hilo silo kazi. Mimi nitayafanya yote hayo kwa sababu natamani sana ndege huyo Tausi. Basi bibi binti mfalme alianza kazi ile ngumu ya kumlamba bibi yule matongotongo katika sehemu za macho yake. Alimlamba matongotongo yake na kuisha kweli kweli. Baada ya hapo aliyachukua maji na kuanza kazi ile ya kumuosha bibi yule. Cha kushangaza, bibi yule toka azaliwe alikuwa hajawahi hata siku moja kuoga, hivyo alikuwa na uchafu kweli kweli. Alimuosha bibi yule mpaka katakata. Baada ya kutakata, alimvika nguo nzuri sana na bibi yule akapendeza kweli kweli. Mjukuu wangu, nakushukuru sana, sasa naonekana maridadi. Sasa kama unataka kumpata Tausi, piga hatua chache, unauona ule mbuyu mkubwa mbele yako? Ndiyo bibi, nauona. Basi zunguka ule mbuyu, nyuma utamkuta Tausi kafunga kamba mguuni mwake. Mfungue kamba, ondoka naye, huyo atakuwa ni wako. Sawa bibi, nashukuru sana. Basi binti mfalme alizipiga hatua kadhaa na kwenda kwenye ule mbuyu. Alipozunguka alihamaki kumwona Tausi mzuri mwenye rangi za kumetameta. Hakuamini kuona kama kweli amempata Tausi. Alirejea na kumshukuru bibi kwa kumpatia Tausi yule. Kisha akaipanda farasi yake na kuianza safari ya kurudi kule nyumbani kwao. Alipofika nyumbani alikuta wazazi wake wamemsubiria kwa hamu, huku wakiwa na maswali mengi. Hawakujua binti mfalme yuko wapi. Ulikuwa wapi mwanetu? Mbona umeondoka pasina kutuaga? Baba, nilisafiri kwenda safari ya mbali, kwenda kutafuta kitu nilichokipenda. Kitu hicho sio kingine, ni huyu Tausi niliyombeba. Ah, kumbe ndo huyu Tausi! Jamani, ni ndege mzuri sana. Hongera sana binti yetu kwa kurejea salama. Walimpokea kwa furaha sana, Lakini deni likabaki kwa yule Kasuku, maana walikuwa wameshaahidiana kuwa endapo akimpata naye ataweza kumpa zawadi nzuri ya kumjengea nyumba nzuri. Ah, rafiki yangu Kasuku, nimerejea tena. Asante kwa kunisaidia mpaka nimempata ndege huyo mzuri Tausi. Nitakununulia nyumba ya nzuri tena ya ghali. Basi siku iliyofuata binti mfalme alienda mjini na kumchagulia nyumba nzuri kushinda zote za pale alizokuwa wakiziuza. Alimletea nyumba nzuri yenye kumetameta. Nashukuru sana binti mfalme kwa kunipatia nyumba nzuri. Wala usijali, maana na wewe umenipatia ndege niliyokuwa nikimpenda kwa muda mrefu, ndege Tausi. Kila mara binti mfalme alionekana akicheza katika bustani akiwa na ndege wake wawili, Tausi pamoja na Kasuku. Na hadithi yangu imeishia hapa. Ulikuwa na mimi mtunzi na msimulizi wa hadithi hii, sio mwingine anajulikana kwa jina la Hakim Shakur. Usiache kusubscribe. Kwa heri.